Tunayo kazi kubwa ya kufanya wazee wangu. Kazi tulionayo sisi ni kuhamasisha vijana wetu. Sisi tulioitwa hapa hakuna asiofahamu nini maana ya uchaguzi. Nchi hii tuko kwenye amani miaka nenda rudi, ikisimamiwa na nyinyi wazee. Mmepita maeneo mbalimbali, chaguzi nyingi mmeshiriki. Kwa hiyo viongozi hawa walioko mbele yenu hawana wasiwasi na nyinyi, lakini wamewaita au wametuita kwa ajili ya kujaribu kutoa hamasa kwa vijana wetu ambao kuna vitu vya kitaifa wanaviona havina sababu wala havina maana ya kuwepo, kwa sababu ya amani waliorithi na wanaiona inaendelea. Mimi kama chifu wenu nimepita maeneo mengi, tumeitwa maeneo mengi na viongozi wetu wa kitaifa kwa ajili ya masuala haya ya chaguzi, na kwa bahati nzuri Nachingwea kuna jambo linataka kufanyika tarehe 7 na tarehe 8. Inawezekana kuanzia kesho mtapata matangazo huko mitaani. Lile jambo pia lina ujumbe mkubwa juu ya uchaguzi, lina ujumbe mkubwa juu ya amani, lina ujumbe mkubwa juu ya mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Baraza la Mila na Desturi la wilaya ya Nachingwea limeandaa tamasha la utamaduni wa Wamwera ambao ilibidi lianze kuzinduliwa kesho tarehe 4 mpaka tarehe 8, lakini kwa sababu ya bajeti kuwa ndogo tumesogeza tarehe 7 tamasha lile linazinduliwa, linafungwa tarehe 8. Nilipofika hapa nimetoka Ruponda kwenye kuratibu hivyo vitu. Kuna vikundi 13 vya ngoma za asili watashindanishwa kumpata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini vitu vinavyozingatiwa pale ni ujumbe wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ujumbe wa uchaguzi mkuu, ujumbe wa viongozi wetu wa serikali, nini wanakifanya, kuanzia wakurugenzi, wakuu wa wilaya, rais, wakuu wa mikoa na mawaziri kwa ujumla.
Muzingatie taratibu. Nachingwea tumezoea kufanya uchaguzi usio na fujo, wa amani na utulivu. Zingatieni taratibu ili ufanyike uchaguzi kwa amani. Hatutaki fujo, kwa sababu tunapendana, tunaishi kwa amani huku majumbani kwetu. Hatutaki uchaguzi utufanye tugombane, hatutaki uchaguzi utufanye tufarakane. Tumeupanga wenyewe, tunachagua wenyewe viongozi ili watuongoze katika kipindi fulani. Lakini nyie kama vijana, ninajua vijana mara nyingi mnakuwa na miemko. Acheni miemko, tulieni, fanyeni kazi kwa utulivu, mshikamane. Waingereza wanasema collective administration. Mnakijua mnachokifanya, mnajadili, mnaendelea, mnasonga mbele. Mkifanya hivyo hakutakuwa na vurugu ya aina yoyote, na mtaona kazi yenu itakavyokuwa laini na rahisi.
Kama kweli ni Mtanzania halali, una kero katika maisha yako, inabidi siku hiyo ujiandikishe ukapige kura. Kesho na kesho kutwa atachaguliwa Chipanda, halafu baadaye utajilaumu. Alafu jamani, waliomchagua safari sio sahihi. Wewe ulikuwa wapi na kwa nini ukushiriki? Jamani, mfano halisi tuangalie wenzetu wa Kenya wanavyohangaika, si watoto, si vijana, si wakubwa, na sana sana wazee na watoto. Malumbano kila siku, mtafaruku kila siku, yasije akatupata sisi wa Tanzania, yasije akatupata sisi Wanachingwea. Mara nyingi sisi binadamu tunapenda sana kusema, lakini utekelezaji hakuna. Tuondokane na dhana hiyo. Mimi sio mwanasiasa, lakini nina kero sana kuhusu uchaguzi, na mara nyingi vijana wa kiume wanadanganyana sana vijiweni. Mimi naomba wazee nyinyi, mzee wangu Pindula leo na mzee wewe, muhamasishe vijana tutoke hapa tulipo, tusipige maktaimu hapa pa kila siku, tutoe matongotongo usoni.
Umetuelekeza hapa, sisi tunakwenda kuyafanyia kazi, na hasa hili la mwisho la kuweka ratiba ya kukutana na wazee. Yes, tusikutane na wazee kwa sababu tukisema tuwe tunafanya wakati wa uchaguzi, maana tumekutana leo, tusubiri miaka 5 ijayo, eh?
Itakuwa sio sawa sawa. Labda tusubiri mwaka mmoja ujao kwamba uchaguzi wa mwakani tena tutawaita, itakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru sana kwa maelekezo yenu, na kimsingi itakuwa ni sehemu ya ratiba yetu kukutana nanyi, kwa sababu kimsingi tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ambayo serikali imetutuma kwa ajili ya maendeleo ya wananachingwea, lakini kwa ajili ya maendeleo ya nchi nzima. Kama nilivyosema awali, sisi kama halmashauri kauli mbiu yetu inabaki pale pale kwamba Nachingwea ya amani na maendeleo. Kwa hiyo kwa sasa inatumika hiyo Nachingwea ya amani na maendeleo, lakini tukiwasisitiza wananchi kushiriki ipasavyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.